Dawa kwa wiki 2.
Ati wiki 2?
Ndio.
Mke wangu.
Vijana wanacheza na wababu na kukausha kwa kuku saa hii. Kwa kuku. Yaani tangu nihamie hapa kwani kasi walibaki huko?
Ama tunakuja.
Ndio. Ndio wanangu, karibuni sana. Babu amewakaribisha kwa himaya hii, karibu kabisa. Vueni viatu, wewe sijui kwa kilingeni na viatu, penduka mkuja na mgongo. Babu amesema leso leso leso, geuka, kaeni chini, kaeni chini. Vijana, kwanza wewe, babu amesema toe kofia yako. Wewe ni kijana ama ni mzee?
Kijana mzee.
Sasa nikuulize, huyu ni kijana wako?
Hapana. Dadangu.
Sawa sawa, babu amesema, sema shida yako.
Shida yangu, kuna msichana mwenye napenda lakini yeye hanipendi. Na nimejaribu kuulizia wakaniambia nikuja kwa mganga kutoka Gongo.
Ndio, umefika kwa babu. Hapa ndio kila kitu inafanyika, mapenzi inafanyika, biashara inafanyika. Ukikuja hapa kila kitu iko sawa. Sasa wewe kijana mzee, uko na kiara, ndio maana wanawake wakupendi.
Hii. Hapana. Hapana babu. Nilikuwa naona wasichana wanapenda wazee. Nikaamua pia mimi ninyoe kiara. Angalau wasichana pia wanipende. Sasa ndo nikachukiwa kabisa.
Kijana mzee, ninaona wataki kipara, lakini nitafanya vile nitaweza, niweze nikupee dawa uweze kupenda nayo kiara yako. Sawa sawa.
Babu.
Sasa nataka nikupatie chenye nafaa, lakini babu amesema weka hapa shilingi 1500 niweze nikakusaidia hao wasichana waweze kupenda na hiyo kiara yako. Harakisha! Unatoa pesa kwa matiti, kwani wewe ni mwanamke? Baba. Sasa wewe nenda, babu amesha kupea nyota, wanawake wanaenda kukufuata kama inzi, ukienda watakuwa wanakufuata. Nenda, mambo yake iko sawa, mzee wa kiara.
Mambo yako iko sawa kabisa. Nenda, nenda, nenda ufanikiwe na wanawake wakuje kama 100. Sikuwe mtu ananiona. Sasa hii ndio himaya mzuri ya maokoto, maokoto, maokoto. Hapa ni maokoto tu. Karibu mganga aliyeshindikana. Karibu dada. Rudi nyuma. Toa viatu. Fasta. Geuka. Kuja sasa. Kireke kire. Kireke kire. Geuka. Kaa chini, ongea shida yako. Dada,
Ndio babu.
sema shida yako babu akusikie.
Babu.
Ndio.
Babu, mimi niko na shida ya mtoto. Mimi niko na shida ya mtoto babu. Shida ya mtoto.
Hiyo ni kazi kidogo. Shida mtoto?
Ndio babu.
Sasa babu amesikia shida yako. Mume wako
Ndio babu.
hakuna tatizo. Lakini babu amesema lazima shida yako ingine kwa mapenzi ndio niweze kuitatua.
Aje babu?
Hivyo vile mababu amesema.
Sitaki mtoto babu.
Eh?
Sitaki mtoto.
Basi kama hutaki, simama uondoke. Simama uondoke.
Sawa babu. Nimekubali. Bora nipate mtoto. Bora nipate mtoto.
Njoo. Njoo. Ngoja. Babu amesema lazima watolee sadaka niweze kufanya mapenzi na mimi. Weka hapo. Rusha vizuri kwenye shimo. Hapo sasa. Sasa njoo. Kwa nyumba ya mababu. Kazi ishaisha. Potea.
Aje sasa babu?
Nimekwambia potea. Kazi ishaisha. Ushapokea mtoto.
Tawalamba. Maokoto maokoto tu na kuwakula. Mtu ameniona.
Nimekuja sasa leo. Leo nataka uniambie ukweli. Unajua wakati uniambia mke wangu atapata mimba, hajapata mimba sasa miezi 6. Eh?
Kijana,
Nini? Hapa sijakuja maongezi.
Nini?
Kana mimi nikitafuta mtoto unaniambia bibi yangu anapata mimba. Bibi yangu miezi 6 hajapata mimba.
Tulia kijana.
Siwezi tulia.
Tulia.
Mganga mimi nakumaliza. Nataka nione sasa hii mizimu yako kama Situlii.
tulia. Tulia.
Hapa situlii.
Unacheza na mizimu.
Wacha mizimu ijiuje sasa. Mimi nimekasirika kushinda mizimu zako hizo. Leo nataka kujua hii mizimu yako kweli inafanya kazi gani? Mimi nakumaliza. Ita hizo mizimu zako zikuje.
Kijana. Kijana. Babu amesema nakupea dawa. Lakini hiyo dawa lazima tuifanyie hapa. Kwa hii kilingeni. Nataka ulete mke wako. Nikana hii kwa kilingeni. Ulete mke wako. Nimfanyie dawa kwa wiki 2.
Hata wiki 2?
Ndio.
Mke wangu.
Kwa kijana. Kijana. Kijana unacheza na babu. Nakukausha kwa kuku saa hii. Nakukausha kwa kuku. Hey. Nimepigwa ukweli. Kama nivunja hii mkono. Sasa hii pesa.
Mume wangu. Imekuwaje?
Mke wangu. Shika hii kwanza. Hii maokoto tunaokota lakini leo nimejikuta. Kuna jamaa nilipea dawa ya uongo. Amenipiga. Mke wangu. Hii kazi hapana. Hii kazi wacha tuachane nayo. Huyu ni mtu wa 29 akinipiga. Niko niamini kwamba sasa hii mtu wa 30 akinipata hivi ataniua. Hii kazi hapana. Acha tuachane hii kazi.
Kuwa? Si tufungue kanisa. Unaonaje tukifungua kanisa?
Enyewe. Hii ni idea mzuri. Zetu si maokoto tu tuokote. Si mapesa tu. Sasa hii ni idea mzuri. So hatuwezi acha hizi hapa. Sasa mimi naenda kuwa pastor. Si ndio? Sisi kazi yetu tunaokota. Hatuwezi kosa kuokota. Na hii tunaenda kuweka kwa madhabahu. Fungua hizi, fungua huko.